Lakini pia tumefunga shule zote za awali, shule za msingi, shule za sekondari mpaka kidato cha sita, na zitafungwa kwa muda wa siku 30 kuanzia tarehe ya sasa, kuanzia tarehe ya leo tarehe 17. Na wizara itafanya marekebisho ya ratiba ya kidato cha sita ambao wanatarajiwa kufanya mitihani tarehe 4 mwezi wa 5. Watakuwa na muda mfupi, kwa hiyo itasogeza tena mbele kadiri ya matokeo yatakavyojitokeza, ili nao wapate nafasi ya kusoma kwa kipindi kile kile kilichokubalika kwa mujibu wa ratiba hiyo. Lakini pia tumesitisha michezo yote inayokusanya makundi ya watu kama vile Ligi Kuu ya Tanzania, Ligi daraja ya pili, Ligi daraja la kwanza, lakini pia michezo ya shule za msingi UMITASHUMTA, michezo ya shule za sekondari UMISETA, pamoja na ile ya mashirika ya umma ambayo huwa inapangwa kuwekwa kwenye ratiba kila mwaka. Kwa michezo yote hiyo imesitishwa kwa kipindi cha mwezi mmoja. Kwa hiyo Wizara ya Habari na Utamaduni na Michezo yenyewe itawaandikia mashirikisho yake yote ya michezo ili kuambia kwamba katika kipindi cha mwezi mmoja hiki watatakiwa kusimamisha ratiba hizo kwa michezo ambayo inachezwa katika kipindi hiki. Hatua nyingine ni kuwataka Watanzania wenye safari zisizokuwa za lazima kwenda nje ya nchi, nchi zenye maambukizi wanashauriwa kusitisha safari hizo, na pale ambako wanaona ni muhimu basi kupitia vibali vyetu vinaweza vikatoa nafasi hizo za kwenda huko nje, lakini kwa sasa wanashauriwa sio lazima waende huko nje.